Kufuatia kifo cha Daktari Susan Kamengere Njoki, mwanzilishi wa Toto Touch, Baraza la Madaktari na Madaktari wa Meno nchini KMPDC jana liliagiza Hospitali ya Chiromo Braeside saa 24 peke yake kuhamisha wagonjwa wote na kusitisha huduma zake za matibabu.
Na tulizuru hospitali hiyo na hii leo tukazuiwa kuingia ndani huku walinzi wakinyamaza kama maji ya mtungi.
Mwanahabari wetu Ashley Atieno ameandaa taarifa hiyo iliyotiwa sauti na Rose Wangoi.
Baraza la KMPDC liliwasilisha barua rasmi kwa uongozi wa hospitali ya Chiromo inayoshughulikia maradhi ya akili kufuatia ukaguzi wa dharura na ripoti zinazoashiria kuhusika kwa mfanyikazi mmoja katika kifo cha Susan Kamengere. Katika barua hiyo, KMPDC liliagiza wagonjwa wote wahamishwe kwa dharura, mbali na kusitisha huduma zote za matibabu hadi itakapotolewa taarifa nyingine rasmi. Aidha, hospitali hiyo ilitakiwa kutoa majibu ya haraka ikiwemo nakala ya ripoti ya uchunguzi wa maiti na nyaraka zote muhimu za mgonjwa husika. Vilevile waliagizwa kuwasilisha ripoti ya kina inayoeleza hatua zitakazochukuliwa kuzuia matukio kama haya kwa siku zijazo. Kulikuwa na ukimya mkubwa hospitalini tulipofika huko, wala hatukufunguliwa. Walinzi waliokuwepo langoni hawakutoa taarifa yoyote kuhusu iwapo wagonjwa walikuwa wameondolewa au ikiwa huduma zilikuwa zimesitishwa. Susan Njoki alikuwa mtaalamu wa afya ya akili anayejulikana kwa kazi yake kupitia taasisi ya Toto Touch. Kifo chake kilizua gumzo kubwa hasa baada ya uchunguzi wa maiti kufichua kwamba alifariki kutokana na kunyongwa, jambo lililothibitishwa na wapatholojia wa sita walioshiriki katika zoezi hilo. Kwa sasa idara ya upelelezi wa jinai DCI inaendeleza uchunguzi wake kuhusiana na tukio hilo, huku mfanyikazi mmoja wa hospitali hiyo akisemekana kuwa alitoroka hapo jana na juhudi za kumsaka bado zinaendelea.